Naam, karibu tena na tunakiendelea na taarifa zetu. Katika taarifa ya tanzia, mtazamaji, mwanamke wa umri wa makamo pamoja na bintiye walifariki leo alasiri. Hii ni baada ya kuruka kutoka kwenye gari moja lililokuwa likisafiri katika eneo la Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga. Matatu hiyo, mtazamaji, yenye uwezo wa kubebea abiria 14 waliokuwa wakisafiria ilikumbwa na hitilafu za breki na ni miongoni mwa abiria waliokata kauli ya kuruka nje kupitia madirishani katika juhudi za kuepuka kuhusika katika ajali ambayo imetajwa kuwa ni ajali ambayo haingeepukika.
Gari hilo la abiria 14 lilikuwa likielekea katika kaunti ya Embu kutoka eneo la Karatina, gatuzi la Nyeri, breki zake zilipodaiwa kukumbwa na hitilafu pindi tu lilipofika uga wa Kerugoya ulioko kaunti ya Kirinyaga. Inasemekana kwamba licha ya dereva wa gari hilo kuwatahadharisha abiria wawe watulivu alipokuwa akijaribu kudhibiti hali, baadhi ya abiria walianza kuruka nje ya gari hilo.
Watu ndio wamefungua slide na wakaanza kuruka mmoja kwa mwingine, lakini driver amewasihi, msifungue mlango, nitajaribu kucontrol hii gari mpaka ifike, kila mtu atafika kwenye anaenda. Lakini wengine wakasema kuliko nikufie hapa nikiona, wacha nikufie, kuliko nikufie mbele, wacha nikufie hapa. So wameanza kuruka moja moja na driver hangewazuia kuruka. So juu gari ilikuwa iko speed sana.
Hata hivyo, hatua hiyo iligeuka mkasa baada ya mwanamke wa umri wa makamu pamoja na bintiye kupoteza maisha.
Tukasikia kuna mmoja ameruka. Sasa sisi tukaenda kuona huyo ameruka ako wapi, tukamkuta pahali yako alikuwa ameaga. Alafu tukasikia kuna mwingine ameanguka Kerugoya Boys. Sasa tukaenda mpaka hapo Kerugoya Boys na tukaita ambulance ikakuja akamchukua.
Dereva huyo alifanikiwa kulidhibiti katika chuo kikuu cha Kirinyaga.
Lakini kwa wenye wamekaa ndani ya gari, gari imefika hapa vizuri na sasa wameshuka wakiwa wazima. Na driver amejaribu juu kama unavyoweza kuona hii gari haina side mirror, haina side mirror pande zote mbili na haina mlango ya slide. Juu wakati watu walifungua wakipitana na magari, juu kuna mahali amepita kati ya magari mbili, mlango imechukuliwa.
Wakati wowote hebu gari siwe zinapelekwa inspection, siwe zinakaguliwa kila kitu, na dereva wasiwe wanaendesha gari kwa kasi sana, kwa sababu ingekuwa imeenda yule mtu kwa kidogo angesave hiyo maisha hiyo imeenda.
Nancy Okware, Darubini.